Luta mpenzi wangu, unajua kwamba mimi nakupenda sana.
Zatiti mimi najua man.
Hivi wewe ni mtu wa Mbeya sehemu gani?
Mi wajanja wananiitaga Malila boy man. Mi Malila man.
Maana una balaa. Kusema kweli, yani natamani tungejuana mapema sana, kwa sababu umekuwa ni mwanaume wa tofauti sana kwangu. Yani na enjoy sana napokuwa na wewe. Yani natamani hata ungekuwa mume wangu. Mume wangu ni mwanaume ambaye hajali chochote, yeye anajali pesa tu. Lakini wewe haujali pesa, ila unanijali mimi Zatiti.
Zatiti kipenzi changu cha utundu wangu, napenda sana vimacho vyako man.
Asante.
Watu wengi hawajui man, mapenzi yana nguvu kubwa sana man. Na ukikosa mapenzi unaweza ukapata tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Na mimi sitaki upate afya ya akili man. Akili yako nataka iniwaze mimi muda wote man.
Umelifanikisha hilo kwa 100%.
Kweli man.
Kweli.
Na mimi nakushukuru sana man. Umekuwa faraja ya moyo wangu. Umekuwa tulizo la hasira zangu. Yaani umekuwa maono ya ndoto zangu man. Sijai kuona mwanamke kama wewe. Kwani kwenye kabila lenu man, wote wako hivyo au wewe tu?
Huenda ni mimi tu ndo nimebarikiwa.
Cha udele wangu man. Wewe fundi man. Nashangaa.
Za.
Mume wangu.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.
Oh, vipi mbona kuja hivi mazingira yetu afu bila taarifa mdogo wangu vipi sasa?
Oh, blaza, hebu twende nyumbani kwanza.
Basi sielewi kuna nini?
Blaza, maneno mengi yasiwepo blaza mkubwa, twende nyumbani kwanza.
Oh, basi poa, sio usinichukue kama hivyo basi. Vipi mbona unanichukua kama vile unanichukua kama askari? Subiri kwanza basi. Oa wewe vipi? Mbona unanichukua kama hivyo? Vipi?
Chelewa blaza.
Ndio tunaondoka sasa hivi. Mbona kama unahitaji hao?
Baby. Kisura, hizi nywele vipi? Mbona vuluvulu sana?
Hizi nywele nimefumua, napumzika kidogo, lakini nitaenda kusuka.
Ni siku ya kisasa hiyo naijua.
Nataka nisuke msuko fulani hivi mzuri.
Sawa.
Alafu baby, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Jana nimeenda kupima mimba, nikaambiwa mimi ni mjamzito.
Wow, kweli. Yeah! Kwa hiyo nenda kuta baba watoto. Baba wa mwanao. Mwenyezi Mungu. Hey. Jamani.
Alafu so unaniambia hivyo, alafu baadaye unakuja kunigeuka unaniacha.
Hapana mami, mimi sio kama hao. Mimi ni baba bora wa mtoto. Macho hayadanganyi pia. Siwezi kuongopea.
Mimi pia nafurahi kwa sababu unaenda kwa baba wa mtoto wangu. Si utamlea mwanao?
Nitalea. Nitalea, lazima nilee. Huyo ni mwanangu, ni damu yangu, lazima nilee. Nikishirikiana na mama yake lazima tutalea. Sawa? Yaani wewe kwenye mvua, kwenye jua, si kwenye matope, kwenye milima, lazima mtoto nimlee. Sawa eh? Nakupenda.
We mchumba. We mchumba. We mchumba. We mchumba vipi? Jana sema kuja kuzimia. We mchumba. Hebu acha michezo basi. Mbona unaita michezo wewe? Kwani ilikuwaje kwani?
Blaza, mimi hata kwanza sijaanza ni mazingira yani.
Ndugu wangu umeua.
Amekufa blaza. Tunafanyaje sasa blaza?
Mbebe nifuate.
Eh?
Mbebe nifuate. Ah. Unazingua sana ndugu wangu. Una familia unakuja kukuta chura mtaani sasa inakufia getu kishamba. Angalia watu huko.
Blaza, blaza, blaza. Tupe hapa sasa unataka kumpeleka wapi?
Ah, tumtupeje hapa afu unajua kuna watu wewe. Tumtupe kwenye shimo kule. Shimo liko mbele hivi.
Blaza.
Acha ufala, twende huko. Angalia watu. Kwa sasa sikia, shimo ndio hili hapa. Sasa hapa tunamtupa tunaondoka. Twende shika. 1, 2, 3. Wewe sikia, hapa mna atakaye muona. Hapa tunaondoka, sawa? Maisha gani? Twende tutoke. Twende.
Uko sawa?
Niko sawa.
Eh? Hakuna maji hapa. Tuondoke.
Richi, katika vijana ambao nimewapa utajiri, huyu ndio kijana wa kwanza ambaye unatimiza masharti vizuri. Jitahidi mkeo asitoke na mwanamume mwingine tena, ataharibu kila kitu.
Oya. Oya namba. Sasa sikia. Maelekezo yako hivi mdogo wangu. Siri siku zote inakuwa siri ya mtu huyu mmoja. Amnaga siri ya watu wawili wanakudanganya. Ila sasa ili jambo tumelifanya mimi na wewe. Maana ni siri ya watu hao watu wawili.
Ya watu wawili.
Zingatia script mdogo wangu. Usije ukalopoka kwa mtu yoyote huu mchongo. Tunaozea jela. Kaa kimya, funga mdomo wako, hakikisha kwamba ili jambo asijue mtu yoyote katika maisha yako. Hata mamako mzazi usimwambie. Sio, unanielewa?
Unaonaje hii kazi kaanza sasa hivi?
Sasa sikiliza mdogo wangu. Zingatia maelekezo. Hapo wewe pumzika, mimi natoka maskani mwacha dogo janja mlango usikufunga. Umechukua mkuku mkuku ile, mwenyewe unaelewa.
Baridi basi blaza mkubwa, mimi acha nilale hapa.
Pumzika mdogo wangu, ila zingatia. Halo?
Siri yenu yote naijua. Ingieni WhatsApp.
Wewe nani bwana? WhatsApp tena?
Sasa hebu ingia blaza.
Piga tena.
Nahitaji pesa milioni 3 ndani ya wiki moja.
Sawa, lakini sasa tunachotaka kujua ni kwamba wewe ni nani.
Mtanijua tu taratibu.
Sasa mbona nakati sasa?
Pesa inahitaji umakini. Zingatia haya na kuona mbali sana. Hakikisha unamrudisha chumbani akalale kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Lichi, maisha haya hadi lini? Maisha haya hadi lini? Mi nimechoka, mi nimechoka haya maisha. Sitaki tena kuishi hivi mimi, nimechoka.
Tunapoenda ni pazuri zaidi, mke wangu. Twende tukalale. Mke wangu, asante sana. Tulipotoka na tunapoelekea ni pazuri zaidi ya sasa. Twende chumbani tukalale, mke wangu.
Safi. Piga tena.
Wewe naye utulie kwanza.
Yaani hapa ni back to back. No kulaza damu. Piga tena.
Nasikitika kuambia kuwa kuna mabadiliko ambayo yametokea. Nahitaji milioni 5.
Sawa, milioni 5, lakini sasa tunachotaka kujua ni kwamba wewe ni nani, kwa sababu umetutumia picha, umetupigia, amekata. Oe, mimi sielewi mdogo wangu. Na kama unanichezea game mdogo wangu. Mbona sikuelewi sasa mazingira haya tumeenda usiku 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 wa manane. Tunamtupa mtu mimi tuko mimi na wewe tu. Hizi picha zimetoka wapi? Mbona kama utafanya masiala mdogo wangu mimi sielewi. Oh, milioni tunapata wapi hizi milioni 5? Huyu nani? Eh? Oe, hizi picha zenyewe mdogo wangu. Mimi huyu hapa, wewe huyu hapa, umembeba huyu manzi.
Unajua kwa saizi hawa hawana ujanja tena, kwa sababu sisi tumeshika mpini, wao wameshika kwenye makali. Kwa hiyo tutawatumia jinsi tunavyotaka sisi, na pesa watatoa ya aina yoyote. Sasa Piga tena.
Kuna mabadiliko ambayo yametokea. Nahitaji milioni 8 ndani ya wiki moja. Mkishaipata mtanitafuta kwenye namba hii.
Milioni 8 tena. Sawa sawa. Hamna shida. Sawa, tutakupatia. Oya. Sikia. Hii ishakuwa noma. Sasa sikia. Twende, twende.
Yes!
Sasa hawa tayari na pesa nyingi sana tutapata kupitia wao. Serena, hakikisha yule mgonjwa aliyopo ndani unamhudumia.
Limeisha hilo bosi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Vipi tena? Mbona mabegi mamtu?
Mr. Location, kwa hali niliokuwa nayo nimeona bora tu nije tuishi wote.
Uishi na nani? Mimi nilikwambia nitalea mimba, sio kuja kuishi na mimi. Mimi maisha yangu yenyewe kala chakalala. Sawa, kula dagaa, kwenda kuforce michongo, unanielewa? So la kuishi na wewe inatoka wapi sasa?
Mr. Location, sasa mimi nitaenda wapi? Ukizingatia dadangu ni mjamzito na mimi ni mjamzito na dadangu anakaribia kujifungua sasa hivi.
Mimi nilikwambia nitalea mimba, sawa? So kuja wewe kubeba mabegi kuyaleta hapa nyumbani kuja kuishi, sawa? Nitumpigie simu kwamba nahitaji matumizi ya kitu fulani, nitakutumia hela, sio kwamba wewe uje uishi hapa. Tunaishije sasa? Hivi unajua maisha ya kuishi na mtu wewe ndani? Unajua maisha? Unajua mimi kukaa na mtu ndani, unajaweza maisha wewe? Eh? Kula kwa kuforce michongo, sawa? Mimi narudi saa 9, saa 10, saa 11, siambuli chochote. Eh? Nakuja nalala humu ndani. Haya, wewe unataka kuvaa, upendeze, uwe kama kina nani, piskali wa mjini, mimi nayaweza hayo maisha. Mimi siwezi sikia. Rudi kwa dada yako ulikotoka, sawa? Rudi kwa dada yako ulikotoka. Beba mabegi, rudi kwa dada yako ulikotoka. Nenda, mimi siwezi kukaa na wewe.
Mr. Location. Lakini si uliniahidi utalea mimba yako. Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe unachukua popo, unabeba mabegi unakuja, oh, naenda kwa Mr. Location. Hebu kwanza sikia. Nisikilize mama, hapa naenda kwenye mitikasi. Sijui nitarudi saa ngapi na nitakula saa ngapi, sielewi. Ukija wewe ni bomu la pili. Nisikilize, shika ile begi. Rudi kwa dada yako ulikotoka, sawa? Tuwasiliane, mambo mengine naomba tufanye, nipigie simu. Umenielewa? Nipigie simu mambo mengine, sawa? Ah, nenda bwana. Wanawake bwana wana akili fulani hivi pungufu sana. Hivi umndani hajaumwa, mimba hajaleta kislani, hatujasumbuana, mimi bado sijapata pesa. Hapana, aende kwa dada yake alikotoka, akaishi naye. Mimi siwezi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Nini? Sisi tunataka kulipiza kisasi kwake na sio kwa dada yake. Ina maana Gumbo unataka kuniacha?
Hapana, mimi sina maana hiyo. Mimi lengo langu ni zuri tu. Mimi nataka kwanza tumuumize naye pia. Na ndio maana tangu mwanzo nikamwambia kwamba tunahitaji tumuumize kisaikolojia.
Siwezi kuruhusu hili jambo litokee. Siwezi. Gumbo, siwezi.
Kipe. Kipepeo.
Mamdogo,
Shida gani na mbona unalia?
Nimekuita hapa. Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mume wangu amekamatwa.
Amekamatwa?
Ndio.
Amekosa nini?
Nimpigiwa simu na askari. Nimeambiwa yupo kituoni.
Nimeambiwa anapofanyia kazi bosi wake amefariki, na katika kufariki kwake nimeambiwa na yeye anahusika. Nilikuwa nataka niulize vizuri, wamenikatia simu na wameniambia nifike kituoni. Kwa hiyo hapa mimi hata sielewi na sina hata shilingi 10 humu ndani, na hapo kazini kwake naufanyia ni mbali sana. Kwa hiyo nimekuita mama mdogo, naomba tuongozane ili unisaidie mama mdogo.
Mema, hebu tulia kwanza. Kukamatwa na polisi haimaanishi ndo kufungwa. Na polisi ni sehemu salama. Pale alipo yuko sehemu salama. Naomba urelax. Kwa kuwa umepigiwa simu na polisi umeambiwa uende kituoni, nilikuwa naomba upike chakula uende nacho kituoni. Si unajua mwenzako unasema toka jana? Nenda na chakula kituoni na ukasikilize amekutwa na kosa gani. Umenielewa?
Mama mdogo, humu ndani kuna dagaa tu, hata unga uliisha. Hapo wenyewe nilikuwa namsubiria yeye ili tuweze kupika tule.
Sawa. Nakuelewa Mema. Nitakupa pesa, utaenda kununua chakula, kama ni unga na vitu vitu ambavyo hamna, utapika chakula uende nacho kituoni. Huu ndo wakati wako sahihi wa kumwonyesha mapenzi yule mwanamume. Tumia nafasi hii vizuri. Kama unakumbuka niliwahi kukuambia kwamba atakupenda taratibu. Na kukupenda taratibu ni vile wewe unavyomfanyia matendo yako. Ukienda na chakula polisi, ataona umeiona thamani yake, atakupenda. Kwa hiyo jiandae, mpikie chakula, nenda kasikilize. Nitakupa na nauli. Kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo unahitaji msaada wangu, unishirikishe. Umenielewa? Basi usilie.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe